Yes, karibu sana kupitia Msela TV. Tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda muafaka. Nikuombe kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu ili haya yote uendelee kuyapata hapa ndani ya muda muafaka kabisa. Simba Sports Club versus Yanga, nusu fainali hii ya Azam Sports Federation Cup Jumapili hii Julai 12 saa 11 kamili za jioni, ambapo itakuwa iko live kabisa. Mechi ya kisasi, mechi iliyobeba hatma ya Yanga juu ya ushiriki wao katika michuano ya kimataifa msimu unaofuata. Kwangu naiona vita ya kimbinu zaidi baina ya makocha ambaye ni Sven wa Simba na Luis Eymael wa Yanga. Mechi ya mwisho kukutana, Sven alifeli upande wa mbinu, alizidiwa kila kitu na Luis na kupoteza mchezo. Luis aliweza kuisoma Simba na kuiandaa timu yake katika kuifunga mirija yote inayotumia wekundu wa Msimbazi kupitia mashambulizi yao. Kwanza alikata mawasiliano baina ya viungo na washambuliaji. Feitoto na Papi walifanya kazi yao vyema kuwatawanya midfielder wa Simba. Mashambulizi mengi ya Simba yanaanzishwa na Jonas Mkude kama holding midfielder. Ili kuizuia Simba isiwe na madhara, lazima kabisa umnyime uhuru Jonas Mkude na kufanya kile anachokifikiria yeye. Luis akamweka Bernard Morrison kama first number 10 ili apeleke pressure kwa Mkude na kumfanya afikirie kulinda zaidi kuliko kuanzisha mashambulizi kutokea chini. Mara hii inategemea kumwona Mkude akiwekwa sambamba na Fraga ili wasaidiane majukumu. Mmoja achezeshwe au achezeshe kama na mwingine ahakikishe anazuia. Yanga wanaweza kuumizwa na watu hawa kama wakiamka vizuri. Lakini pia mara hii namuona Sven wa tofauti kidogo. Kwanza amebadilika kutoka kwenye 442 na kurudi kwenye 4231, mfumo ambao Yanga pia wanautumia. Kama makocha wote wataingia na mfumo huu, natarajia kuona mpira ukichezwa zaidi kwenye eneo la midfield. 5 vs 5 au versus 5 kwa kila timu. Hapa Yanga isikubali kuweka shoulders na shoulder, yani shoulder to shoulder na wachezaji wa Simba, watawaumiza kutokana na uwezo wao mkubwa wa kufanya maamuzi. Yanga wafunge tu njia za mipira then wategemee winga zao katika kulisakama lango la Simba. Automatically wakifanya hivyo watawalazimisha pia fullbacks wa Simba kutovuka mstari wa katikati. Upande wa Simba wanatakiwa waongeze determination. Wana wachezaji quality ambao wanaweza kuwasilisha mawazo ya kocha kiwanjani. Katika mechi mbili za mwisho kukutana, Simba ilikuwa down sana mbele ya Yanga na walijiamini kupitiliza. Wasiingie na mentality ya kuwadharau Yanga, wawaheshimu na waongeze determination kwa kila mmoja wao. Wewe unazungumza lipi katika haya? Ipi kura yako juu ya Simba au Yanga? Nani atashinda? Matokeo yote utayapata hapa kupitia Msela TV. Hakikisha una subscribe, una like na comment pia video zetu, ili pale tu ambapo zinapokuja habari basi unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata pale ambapo utakuwa umebonyeza alama ya kengele.